Mzungu nimemkosea nini? Nimetumiwa njiwa mweusi.
Sio wasubiri hiyo sijui leo watoka kutoka hapa, kutoka waachie.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Ishawapa watu wengi trending mjini, wengi tu, kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia, yaani ni dhambi nilipofikia mimi, ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapana. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Waambie watoe. Kama wao kweli, waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu mimi meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio waachie. Sura halisi ya
Tupo Serena Hotel hapa, tupo live kabisa baada ya kutokea mengi yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii huko ya Haji Sunday Manara na Dulla Makabila. Mengi yalitokea baada ya Haji Manara kumzawadia mke wake mtarajiwa Zailisa zawadi ya gari. Mengi yalitokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Haji Manara pamoja na Zailisa, lakini fukunyuku zilitokea kwa Dulla Makabila. Dulla Makabila ndio alikuwa mke wa Zailisa, alishawahi kufunga naye ndoa Zailisa, lakini ndoa hiyo haikudumu baada ya Haji Sunday Manara kutangaza kwamba anatarajia kumwoa Zailisa wa Jua Kali, mwigizaji huyu. Mengi yalianza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, ndipo Haji Sunday Manara alivyoamua kuitisha kikao na wanahabari na kumsikiliza nini dukuduku lake. Mengi yamezungumzwa hapa. Tuko Serena Hoteli, mimi naitwa Shobodundo Mbea mfukunyuku wa Ubavu Online TV. Haji Sunday Manara, jambo la kubwa ambalo alizungumzia hapa, anasema kwamba yeye swala la gauni kwamba lina thamani ya milioni 400. Aliweka wazi kabisa kwamba gauni hili halina thamani ya milioni 400, ila kitu ambacho kimetokea kwamba yeye kama Zailisa alivalishwa na watu wa fashion na gauni hili aligharamia huyo mtu wa fashion, si yeye na wala si mtu mwingine na wala sio Zailisa. Mengi watu walihoji na vitu vingi. Maswali yalikuwa mengi sana kwa wanahabari kumuuliza Haji Sunday Manara. Swali la pili ambalo aliulizwa Haji Manara na kuhusiana video yake ya utupu ambayo inasema Dulla Makabila anayo na anaweza kuivujisha muda wowote. Haji Manara ameweka wazi swala hilo kwamba sura ya Haji Manara au mwili wa Haji Manara haujawahi kuonekana kawaida kawaida, kwamba hiyo video kama ipo ya utupu basi iachiwe baada ya presi hii kumalizika. Hapa mengi yametokea hapa Serena Hoteli kwenye presi hii ya Haji Sunday Manara na mke wake mtarajiwa Zailisa. Lakini tukirudi upande wa pili kwa Dulla Makabila, anasema kwamba asubuhi alivyoamka amekuta dirishani kwake amekaa njiwa mweusi. Inasemekana kwamba njiwa huyo ni wa kishirikina, ametumwa kwa Dulla Makabila. Mimi naitwa Shobodundo Mbea mfukunyuku wa Ubavu Online TV na kuletea update ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe channel yetu Ubavu Online TV. Instagram ni Ubavu Online TV.
Watanzania, nimeamka asubuhi nimekutana na hiki kitu jamani. Kweli kweli jamani. Ah, tusifanyane hivyo jamani. Mzungu nimemkosea nini? Nimetumiwa njiwa mweusi.